Kukunusuru wewe ili uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana pasipo Roho Mtakatifu utaenda mbingu ya nani? Ya shangazi yako? Bwana Yesu asifiwe. Umkubali Roho Mtakatifu ndiye kiongozi akusaidie kwenda mbinguni. Hata huyo jirani yako ambaye ni mchawi, ukiwa na Roho Mtakatifu atakukimbia. Ataanza kukwambia wewe ni mwanga, kwa sababu ameona ulicho nacho ni kikubwa mno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu uliye naye ni mkuu. Ukiwa na Roho Mtakatifu majini yanakimbia. Mwenye mashetani ukiwa na Roho Mtakatifu hata kutazama uso kwa uso, lazima atapindisha sura tu, maana unamwona uso wako, unayo sura ina chapa ya Kristo. Bwana asifiwe. Sema amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na chapa ya Kristo usoni. Jirani yako hata kama ni mchawi atakuanza kukutemea mate akikuona kwamba atabadilisha njia, kwa sababu unawaka, unamelameta, umejaa uweza, umejaa nguvu. Piga makofi, piga Yesu makofi. Lazima unamwogopa mwanga uliye naye. Mkristo ameokoka na imba na kwaya, tena ni mzee wa kanisa. Usiku mchawi anaingia kitandani kwako, anakunyenyua na kugeuza miguu juu, kichwa chini. Una Yesu wewe? Hauna Yesu. Yesu akiwa ndani mwako, huyu hapo wakati hajaokoka atashuhudia. Ni leo? Ni lini? Kesho. Kesho atawashuhudia huyu hapa. Kesho atawashuhudia. Mchawi alikuwa anamuibia kucha, alikuwa hajaokoka. Sasa alivyookoka, shetani hawezi hata kumsogelea, ni moto. Bwana asifiwe. Utateswa kama hauna Roho Mtakatifu. Utaonewa, mchawi atakufanya anavyotaka yeye, kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa sababu hauna nini? Lazima utagaragazwa tu. Atakunyosha anavyotaka yeye, atakupelekesha. Lakini asubuhi ya leo pokea moto, pokea moto, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Piga makofi, piga Yesu makofi. Yesu Kristo atakupa muhuri. Tena ukiwa na Roho Mtakatifu unayo yote. Mwimbaji mmoja anaitwa Mnishi akasema Yesu ni mambo yote katika yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Ukiwa na Yesu na mambo yote. Bwana asifiwe. Mashamba yako yatabadilikiwa tu. Masomoni utabarikiwa. Ulikuwa uzai unazaa kwa jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kwa njia yoyote, umeonewa na shetani, unafunguliwa. Jana niliwaambia ibada ya sifa na kuabudu. Hata nyie mnaonisikiliza kwa njia ya mtandao sahihi, mnaonisikiliza sasa hivi kwenye njia ya mtandao, siku hizi shetani ameingizia kwa siri sana, kama hamjui. Hata nyie mlioko hapa, shetani ameingiza kwa siri sana migogoro, na kisha kuingiza mgogoro, kuanza kugombana na jirani yako, tayari Roho Mtakatifu anakimbia mapema, kwa sababu umehuzunisha. Bwana asifiwe. Migogoro kati ya mshirika na mshirika vipo. Migogoro kati ya kanisa na kanisa vipo. Migogoro kati ya mchungaji na mchungaji vipo. Najiuliza, mchungaji na mchungaji wanagombana, hawaelewani. Ni wachungaji hao? Hao ni wachungaji? Wanamhubiri huyu Yesu. Eti mimi nilikuwa mchungaji ila huyu hatuelewani. Kwa mkifika mbinguni, wewe kakae kule na wewe fuka huko. Mimi siwezi kukaa mbinguni. Vipo vya hivyo. Mbinguni vipo vya hivyo kwamba huyo simtaka kae kule karibu na shetani kule. Bwana asifiwe. Mchungaji na mchungaji hawaongeleshani. Mchungaji na mchungaji wanatuhumiana, ameiba sadaka, ameniibia washirika. Wacha kuibia washirika. Huna nguvu kanisani kwako. Umekalia kuuza mandazi na kuuza mihogo. Haujamtafuta Roho Mtakatifu ambaye ndiyo nguvu ya kanisa. Wewe unategemea nini? Lazima watu waje tafute salama. Okay, pale kuna moto. Nakwambia hata wewe hapa ulipo, kama kanisani kwako unaona kanisa lile kuna fire, sio uende kama unajua hakuna fire. Kama kuna fire toroka, nenda. Using'ang'anie pale kwa mchungaji anakuchuma chuma, hata kukamua mpaka damu. Anakamua maziwa, anakamua mpaka damu. Lakini wewe mwenyewe unenepe hata kunenepa. Bwana asifiwe. Ukubali kuchangamka, ni wakati wa mwisho. Usiabudu abudu kwamba ili mradi niingie tu kanisani nini na nini, hapana. Wewe kama mchungaji wako unamwona umuelewelewi, mauzauza mara nini na nini, kimbia, toroka. Toroka.
Nenda kwa mchungaji unayeona huyu ana fadhali atanifikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchangamke, ni wakati wa kujiliwa kwa kanisa. Inusuru roho yako. Kuna hatari zinakuja hivi karibuni, ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wale wote ambao hawakumpokea Kristo, sio kumpokea Kristo tu, walikuwepo kanisani lakini hawakupata neema ya kuokoka. Kuingia kanisani na kutoka sio kesi. Wapo, nilimwambia jana, wapo kanisani, wao tu wamekuwa kama mawe ya baharini. Miaka nenda rudi, utamkuta yuko vile vile, hauna badiliko, yani hajashuka kiwango, hajapanda. Huyo mtu kanaye mbali. Afu washirika wa mwilini ndio wanaolitesa kanisa siku za leo. Sasa mguse mshirika wa mwilini. Sio kama yule pale, yule kigaga yule. Yule kunasema mtu aliyeokoka kutubu inakuwa ngumu. Wage na wawia ngumu sana kutubu. Ndio maana jana tunawaita, njoo uokoke. Ah, nimeokoka. Fika hapa na mashetani. Una mashetani afu unasema umeokoka. Una mashetani afu unasema umeokoka. Bwana asifiwe. Una mashetani afu unasema nimeokoka na naenda mbinguni. Mbingu gani utaingia na huyo shetani? Umembeba mgongoni leo, asubuhi ya leo mbebe Roho Mtakatifu, mtue shetani chini samani. Pigia Yesu makofi, mkazi wa Itaba, mpigie Yesu makofi. Piga makofi. Piga makofi. Fungua moyo wako ukapokee Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako ukawekwe huru, upate taa ambayo itakuangazia maishani mwako. Yale mashetani hayatakuweza tena. Yule mjaribu hatakuweza tena. Watu wa leo tumekuwa watukutu kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Unakuwa mbishi kwa sababu una Roho Mtakatifu. Unakuwa mzinzi kwa sababu Roho Mtakatifu huna. Unakuwa mbishi kwa sababu Roho Mtakatifu huna. Unaleta mfarakano ndani ya kwaya kwa sababu una Roho Mtakatifu. Unakuwa mzinzi na mrefu wa kutupwa. Unajificha kwa siri kwa sababu Roho Mtakatifu huna. Asubuhi ya leo pokea Roho Mtakatifu. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Roho Mtakatifu ndiye msaada katika maisha yako. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu, fungua moyo wako. Songa mbele, songa mbele.
Wakisema haleluya,
Ee Bwana,
wakisema
haleluya Bwana.
haleluya Bwana, oh, mataifa yote yatakusanyika mbele
Funika macho utafakari. Tafakari Kristo unaye.
yake Bwana Mwokozi.
Upokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Upokee nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Mwokozi.
Funika macho, usitazame, funika macho.
Wakisema
Funika macho, tafakari. Funika macho.
haleluya, wakisema
Haleluya.
wakisema haleluya,
Bwana.
wakisema
Pokea Roho.
haleluya, wakisema
Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu akutie nguvu. Fungua moyo wako.
wakisema Bwana, haleluya,
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Pokea nguvu.
haleluya,
Bwana.
wakisema
Haleluya
siku ile wakisema
Bwana.
wakisema
Haleluya Bwana.
wakisema haleluya Bwana, wakisema Bwana, haleluya Bwana.
Asante. Funika macho, funika macho. Asante. Funika macho, usinitazame. Inamisha kichwa chako, fikiria. Huyu Roho Mtakatifu una kiu naye. Asubuhi ya leo upokee nguvu. Asubuhi ya leo umpokee Roho Mtakatifu anayekusaidia. Sema Yesu, Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Yesu, nakuja kwako.
Yesu, Nakuja kwako.
Unijaze Roho.
Unijaze Roho.
Unikubali tena.
Unikubali tena.
Nilipoacha njia yako.
Nilipoacha njia yako.
Nimerudi Kristo.
Nimerudi Kristo.
Unitengeneze tena.
Unitengeneze tena.
Unijaze nguvu.
Unijaze nguvu.
Unijaze uweza.
Unijaze uweza.
Unijaze mamlaka.
Unijaze mamlaka.
Nikatembee kwa Roho Mtakatifu.
Nikatembee kwa Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nguvu za giza.
Nguvu za giza Zishindwe.
zishindwe. Unishindie Kristo.
Unishindie Kristo.
Napokea Yesu.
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 Endelea kuomba, funika macho, funika macho, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua moyo wako, Roho Mtakatifu akuhudumie. Mashetani yanaanza kutokomea. Asifungue, acha kufungua macho.
Tujaze Roho yako Mtakatifu Yesu.
Watumishi wa Mungu tuingie, tuwashike mikono.
Mtakatifu Bwana.
Watumishi wa Mungu wekeni mikono watumishi wa Mungu.
Tuongoze katika maisha yetu ya kiroho.
Endelea kuimba, endelea. Endelea kuimba. Mataifa yote endelea kuimba. Endelea kuimba mataifa. Endelea kuomba wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu. Damu, funika macho, msitazame mimi. Asimtazame mtu hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Ikawa juu yako. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Wakisema.
Kwa jina la Yesu, pokea nguvu. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mama. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya damu ya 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 Yesu. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Acha mazoea, fungua moyo. Fungua moyo. Kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Yote yatakusanyika
Pokea nguvu. Nguvu kwa jina la Yesu. Mapepo yote yatimie. Mapepo yote yatimie. Kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea uwezo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua moyo, fungua moyo. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Omba kwa sauti. Kwa damu ya Yesu. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa damu ya Yesu. Fungua moyo dada. Fungua moyo. Kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Kwa damu ya Yesu. Changu kwa jina la Yesu. Changu kwa damu ya Yesu. Changu kwa damu ya Yesu. Fungua moyo, fungua moyo. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Fungua moyo kwa damu ya Yesu. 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 Funga macho. Funga macho. Kwa damu ya Yesu. Roho zote mbaya zikapate kuachia kwa jina la Yesu. Roho zote mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Pokea uwezo kwa damu ya Yesu.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.